Jambo la mzaha. This is not a laughing matter. Hiyo sio jambo la mzaha na kucheka. We will not allow, as government of Kenya, an attempt to destroy the security and stability of Kenya. We are willing to pay whatever price, even if in the process we become unpopular. We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya. Kama hii kulinda udhabiti na usalama wa taifa itatufanya tusiwe maarufu na tusipigiwe kura, tuko tayari kulipa hiyo gharama. Ama mnasemaje watu ya Kanyangi? Yale mambo mliona juzi ilikuwa mambo ya kupendeza? Kuna mtu aliamuka akiwa milionea, mali ametafuta kutoka akiwa kijana, akakuwa mzee, akajenga kabiashara kake. Hiyo siku alienda kulala akiwa fukara wa mwisho. Na sio mtu mmoja, sio watu wawili, ni mamia ya wananchi wa Kenya. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow what happened the day before yesterday to happen again on the soil of the Republic of Kenya, not when we have the opportunity and the responsibility to protect the nation. Sikia wengine wakisema, ho, sijui mimi ni shujaa sana, ati hakuna mtu anaweza nishika. My friend, unajua kuna watu wako na shida, wako na ugonjwa, wanasiasa. Ukienda mahali upigiwe makofi mawili matatu na wananchi, unajifanya wewe ni Mungu. Iko mtu ambaye ni mkubwa kuliko nchi ya Kenya? Eh? Ati hakuna mtu anaweza guza nani, sijui fulani, nini? Acha nisipitishe hapo. Yeah. Nisipite hapo. Na hii sio mchezo. This is not politics. Hii sio siasa. Siasa ni mambo ingine iko kando. National security, national stability is different. Wale walikuwa wanachochea hao vijana wako wapi saa hii? Wanawaambia wafanye hiyo maneno. Mimi nashukuru ule padre ameomba hapa. Makanisa mengine, they have been praying for the security and peace of Kenya, and I thank them. Lakini kuna wachache viongozi wa makanisa walichochea hao vijana. Wako wapi saa hii? Hata hawalaani hiyo vitendo. Wamepotea. Wawakilishi wa nchi za ng'ambo, wengine hapa mabalozi wanajifanya wajuaji. Wanaongea mambo ya Kenya, ati wanajua Kenya kutuliko sisi ambao tunaishi hapa na tumezaliwa Kenya. Nchi zao mambo ya ugaidi na kuharibu usalama wa taifa inachukuliwa kwa makini sana. Nobody plays around with national security. Lakini wakiwa hapa wanasema achilieni watoto waende, sijui waingie kwa jeshi, waingie State House, sijui nini. Wanachochea mapinduzi. We want to ask those who incited those who were looting the day before yesterday to tell us whether they are now happy because of the deaths, destruction, and the losses that the country incurred 2 days ago. They should tell us if they are happy now. Nafikiri wamepata kile walikuwa wanahitaji, sasa wamefurahi. But I want to assure you on behalf of President William Ruto, never again. Hatutaruhusu tena kitu kama hicho. We cannot allow. If someone is brewing trouble, we will not wait for that person to complete what they are doing. We will go for them before they come out of where they are cooking their terror. Nimesema kuendelea mbele, kama wewe ndio unapika uhalifu na ugaidi, hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi, tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Hivyo ndio tunafanyanga na Al-Shabaab. Si mnajua mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa? Ama hamna hiyo habari? Si mimi for the last 2 years nilikuwa minister wa interior. Si mimi nilikuwa nakazana na bandits huko North Rift huko na wale wa Al-Shabaab wa Lamu. Mimi sitaki kupitisha hapo. We cannot allow Kenya to go to the dogs when we are watching and laughing and making fun about it and discussing about who will be elected and who will not be elected. This is not about the election. This is different. Mwenye anataka kufanya siasa afanye siasa yake. Aende huko aseme atatoa William Ruto kwa kura, sijui William Ruto akisema atajenga soko Kanyangi, aseme yeye atajenga soko tatu Kanyangi. Ama namna gani? Akisema William Ruto anatafuta hiyo barabara tumesema, aseme atatafuta hiyo na ingine. Sio ndio mashindano ya siasa? Na ipitie hapo. Na ule ako na tofauti na serikali, ako na uhuru ya kuandamana, aende aseme mambo yako, lakini jioni hurudi kwako nyumbani. And will not allow anybody, and there is no one bigger than Kenya. Mnisikize vizuri watu ya Kanyangi. Hakuna mtu mkubwa kuliko Kenya. Worst case scenario ni serikali isikuwe maarufu. And I have already told you we are willing to pay the price. Watu wanatutisha hapa sijui utachaguliwa one term. So hata ukichaguliwa wiki moja hiyo ni baraka. There are very many qualified people in Kenya. It's only they never got the opportunity. Ama namna gani? Unatisha nani na one term? Hata siku moja uwe Mungu amekubariki ukuwe kiongozi for one day, you should be grateful to God. Na ukazane ufanyie wananchi kazi. Hao watu hawatujui. They don't know us. Wanatuangalia tu hivi, wanatupima pima hivi, wanaona kama ni eh? Ngoja tu. Na hata hiyo siasa wanajigamba nao, hawatawezana na sisi. They will not. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Yeah. Sababu atasimama hapa Kanyangi aulizwe maswali. Aulizwe, hehe, siku ile ulikuwa kitu fulani, isn't it? Kama ni ngengano. Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto hapa. Na hiyo siku unajua atakuja na hao waheshimiwa kina Kawaya, kina Mwalyo, kina Mutuse, atakuja na hao kina Rachel. Na mimi nikuje ama nibaki Nairobi? Hata mimi nikuje? Hata mimi nikuje? Nikuje hata mapema ndio nitayarishe ground. Nikuje kupanga ground hapa. Wangapi wanasema deputy president hapo? Hey, mko serious eh? Kumbe mko serious. Mimi nilikuwa naona kama hamsikizi maneno yangu. Kumbe tuko pamoja jameni. Mimi naona tuko pamoja. Bas, kwa hivyo ni hivyo, wacha tuachie hapo. I really thank you for listening. Nimeongea kwa muda kidogo because I just wanted to put certain things in context ndio tuelewane. Kuna siasa na kuna taifa. Siasa ni tofauti na taifa. Siasa ni mashindano ya sera. Ule ako na sera, ule anabahatika Anakuwa kiongozi wetu sisi zote. Ule amekosa anangojea siku ingine. Lakini taifa na udhabiti wa nchi is not negotiable. Politics cannot come between us and national security. So nitangaze vile rais amesupport. Nitangaze? Na mtawachwa hapa na nani? Hapana, mimi naenda Mbooni, naenda kule Makueni Mbooni. Lakini uko na Mweke hapa na hapa nimeona uko nani alikuwa anapanga hii maneno. Wabaki hapa ndio wawaambie vile hiyo program. Unajua kuna waheshimiwa wamewacha mchango, mimi nawacha mchango ya rais, so wawaambie vile itakuwa. So Mweke atakuwa hapa na hao viongozi wengine wa hapa. Nikitoka hapa wakue hapa ndio msitoke hapa bila kujua vile mambo itakuwa ama namna gani. Vile itakuwa hata kama sio leo muambiwe this is the itakuwa hivi. Vikundi mtapata pesa yenu na njia hii. Ndio tuwe na utaratibu. Tutaki mambo ya shortcuts na ukora kwa mambo ya wananchi. We are transparent people ama namna gani? So Jonathan ndiye PS wetu atabaki hapa, nitamuita hivi karibuni, but before that wacha niache nitangaze maneno ya mkubwa, na ni kama mko na leakage. Mnakaa kama mnajua ni 30,000, ni 50,000, ni 100,000, ni 120, ni 140. Aongeze, aongeze, rais aongeze, bottom up, aongeze pesa ya bottom up ifike 400,000, 440, 460, 470, aongeze. Ala, kumbe, ala, kumbe urafiki uko na gharama, eh? Ni kweli urafiki uko na gharama. So ifike, wacha nitangaze ile nimetumwa nayo kabla hamjaniweka kwa shida. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Abarikiwe asibarikiwe? Abarikiwe asibarikiwe? Wacha nione wale wanasema rais abarikiwe jamani, abarikiwe jamani, abarikiwe jamani. So mimi mumesema mos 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 mos, twende pole pole. Mimi nimesema nimeleta pesa ya rais. Si mimi ni mtu mzuri kama nimetumwa na nimeleta? Tena mimi niko nyumbani. Si mtu akiwa nyumbani ni mtu mzuri? Tatu, sijaongea mbaya. Bas, so nikiachia hapo iko makosa? Eh? Hata mimi? Hapana, hapana. Why? Why? Hata mimi nifanye kitu? Why? Oh, no, no, nemosie. Oh, nemosie. Ona mzee aendangi nyumbani bila kakitu namna hii. Hapo mmeniweza. Kama sio hiyo ningewaambia nyinyi hapana, you are not fair. Mimi nimeleta mchango wa rais, mimi nimeongea hivyo, mimi ni jirani, mnaniuliza nini tena? Kumbe sababu niko nyumbani and I am one of you. So siwezi epuka, lazima nifanye kitu. Si namna hiyo? So hata mimi nitasindikisha rais na kidogo, unajua mimi si rais, mimi ni deputy. Mnajua hivyo? Mnajua kuna rais na kuna mimi level yangu ni deputy rais. So hata nikitoa 200,000 si itakuwa iko chini. Na ikifika 300, 400, 500,000,